Yes, bwana mtazamaji wa Ayoma TV, karibu sana kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ikiwa ni matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa na kuonyesha basi moja la kishua sana, basi la kimataifa ambalo limeandaliwa na kuwa branded mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapokea machampioni wa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara, machampioni mara 29 Young Africans ambao wanawasili hapa uwanja huu wa Terminal 2 wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa kuanza shamra shamra za kushangilia ule ubingwa wao ambao wameutwaa msimu huu mara baada ya kutamatisha ligi kuu tarehe 9 ya mwezi wa 6 kama ambavyo walifanya mwaka jana kwenye hamasa zile na shamra shamra za kusherehekea ubingwa wao, ndivyo ambavyo wanafanya mwaka huu pia, hii ikiwa ni mara ya 29. Kama unavyoweza kuona gari ilikuwa limekuwa branded kwa nakshi za rangi ya njano na nyeusi, kijani nayo ikiwa imewekwa kwenye ufito ule. Na details za muhimu ambazo unaziona hapa, kuna kombe jipya la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wamelitwaa kwa mara ya 29. Kuna nembo ya Young Africans, pia kuna medali ya michuano ya CAF Confederation Cup ambao Young Africans waliipata mara baada ya kuwa mshindi wa pili wa michuano hiyo. Hii ni picha ya mbele mbele kabisa ya gari hili, na kama unavyoweza kuona hapa kuna kombe. Ehe, hili kombe sio lenyewe, ni picha ambayo imewekwa hapa kuonyesha kwamba hili ndilo gari ambalo limebeba kombe siku hii ya leo, na mbele limeandikwa timu ya wananchi 2022 2023 Champions Young Africans. Juu kabisa unaona picha ya kombe la ligi pamoja na medali ya CAF. Sasa nataka nikuonyeshe plate number ya gari. Plate number ni kama hiyo unavyoweza kuiona, Champions Young Africans ni kama na kwamba wamedhamiria hivi kulifanya jambo lao kwa ukubwa na kama wanafanya sifa hivi. Na nikujuze tu kwamba matangazo haya ya moja kwa moja kinachojiri kutokea hapa na shamra shamra zote utazipata hapa kupitia Ayoma TV ukiwa nami Nixon Bon pamoja na Zainab Mohamed, vinara wa habari ambao wako hapa kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora zaidi kama ambavyo wameifanya kazi timu yetu iliyoko Mbeya, Jaffa Mipango pamoja na Alhaji Zuberi Mputa, wakihakikisha kwamba hupitwi na kitu zile shamra shamra zote za kilichojiri huko Mbeya. Pia tunakusihi endelea kusalia nasi kwa maana ya kwamba tutaweza kupatia coverage ya kinachojiri pia kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya fainali kombe la FA inayotaraji kuchezwa kwenye dimba la Mkwakwani Tanga. Kupitia Ayoma TV pekee utapata haya yote. Asante sana na karibu tena, karibu sana kutazama kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.